بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، روى الإمام البخاري ومسلم رحمهما الله في صحيحيهما من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما يقول عليه الصلاة والسلام: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. كذلك روى الإمام البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: إن من أمارات الساعة رفع العلم. Anasimulia hadithi ya Imam al-Bukhari wa Muslim katika sahihi zao, hadithi ya Abdullah ibn Amri, natuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala la yaqbidu al-ilma intizaa, hainyofoi au haiondoshi ilmu kwa kuinyofoa. Yantazi'uhu min al-ibad, akainyofoa kutoka kwa waja. Wa qad jaa fi ba'd ar-riwaya yantazi'uhu min suduri an-nas, akaichomoa Allah kutoka kwenye vifua vya watu, ikawa wamelala ulama wakaamka juhala. Allah hafanyi hilo katika ilmu, Allah hafanyi hilo. Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Allah huiondosha ilmu kwa kuwaondosha wanawachuoni. Famautu al-ulama rahmatullahi alayhim, mauti ya wanawachuoni rahmatullahi alayhim yu'tabaru qabdu al-ilm, huzingatiwa ni kuondoshwa kwa ilmu. Hata idha lam yubqi alim, Allah atafanya hivyo kuondosha wanawachuoni mmoja mmoja mpaka pabakie katika dunia hapana alim. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya viongozi wao ni wale watu wajinga. Fasuilu, wataulizwa masala ya ilmu, faaftau bighairi ilm, watatoa fatwa pasina ilmu. Fadallu wa adallu, watakuwa wenye kupotea wao na wenye kuwapoteza watu. Kwa mnasaba wa hadithi hii ambayo nimeisoma na lile ambalo limetokezea kwa kupata msiba Uislamu na Waislamu kwa jumla kwa kifo cha samahatu al-Mufti al-Am lilmamlakati al-Arabiyya as-Saudiyya al-Sheikh Abdul-aziz bin Abdullah Aal-Shaykh rahimahullahu ta'ala, kana aliman wa imama fi mujtama'i al-muslimin, alikuwa huyu ni imam na ni alim katika jamii ya Waislamu. Amefanya juhudi kubwa katika da'wa na mambo mengi sana, yale mnayosoma al-fiqh al-muyassar, at-tafsir al-muyassar, al-muyassar al-muyassar, qama bi, yeye ndio aliyesimamia mambo yale katika muassasa ili yatengenezwe na kusimamiwa na kuenezwa katika jamii ya Waislamu. Allah mrehemu. Kwa kuondoka kwake huyu sio msiba wa familia ya Ali Sheikh, bali ni msiba wa Waislamu wote kwa ujumla, kwa sababu kuondoshwa kwao wanawachuoni kama jaa fi hadith ni katika alama za kiyama, na mabalaa katika jamii ni kuondoshwa kwa wanawachuoni wao.
Kama jaa fi baadhi al-athar ma qala al-Imam Abu Bakr al-Ajuri rahimahullah ta'ala, فلما ضرب المثال عن طريق التي فيها آفات كثيرة. Ametoa mfano wa Imam al-Ajuri kuhusiana na njia yenye mabalaa mengi. Kwa mfano ni mrefu, yanakusudia kwamba njia ikiwa na mabalaa mengi, mashimo, miba, kadha, njia hiyo Waislamu hawezi kupita mpaka wapate masabih, taa zitakazowamurikia. Wa masabih humul ulama, na taa ni wanawachuoni. Humul ladhina yastanbitun, au ndio wanafanya istinbat wanawachuoni. Yuallimu nnasa, huwafundisha watu alhalala min alharam, halali kutokana na haram, as-sunna min albid'a, alhaq min albatil, wa hakadha. Kwa hiyo anapondoka mwanachuoni ili lituume, lakini kadhalika litutie nguvu katika jambo la kusoma. Atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika hii njia na atudumishie wanawachuoni wetu, iwe ni turathi. Akiondoka huyu amerithi mwingine, amerithi mwingine, pamoja na kwamba kifo cha mwanawachuoni ni pengo lisilozibika. Allahu a'lam,